Wanga sio kingpin yetu.
Hapo uende.
Order, order.
Sitamaliza, heri bunge itaharibika. Kama huwezi nyamaza nimalize, sitamaliza. Mimi nataka kusema hivi, kingpin yetu sisi kama Wajaluo ni Gladys Wanga. Huyo ndio kingpin, mupende msipende. Na mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaambie, Omosi wanawa, nyamaza nimalize tafadhali. Gladys Wanga, oya oya wewe, oya
Order, order bwana.
Wewe anasoko kingpin.
Omos, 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 wacha nimalize. Gladys Wanga, najua ni kwa nini watu wampendi. Juu hatoi handouts. Gladys Wanga si wa handouts. Gladys Wanga ni wa kazi, mama wa kuchapa kazi, na ndio kwa maana watu wenye oya nani, oya Buda, anza kuzoea Wanga, oya anza kuzoea Wanga. Mvua ianze.
Oi, nani tulia, tulia bwana, oi.
Sitanyamaza, sitamaliza, sitanyamaza. Haya, wacha nimalize. Araambia watu wanyamaze,
We.
waambie wanyamaze.
Haya, maliza sasa, umenyamaza.
Simali, niambie niongee. Juu wame interrupt. Sisi kama Wajaluo bwana, we kwerjoja lemba na wuo.
Hapana. Wewe ndio kingpin
Haya, koni kikili.
Haya, tulia, tulia. Order, order, order. Wacha malize, wacha malize. Order please. Boss.
Oya, oya, nyamazeni.
Order, wacha malize please.
Wala Sumbi.
Oya, oya. Oya, nyamazeni.
Moja malize. Prime Minister.
Oya, nyamazeni. Mimi nataka kusema hivi. Ukiangalia Luo Nyanza, kuna wale watu ambaye Raila alikuwa ametrust. Mtu wa kwanza Opiyo Wandayi, Raila alikuwa ametrust. Mtu wa pili Mbadi, Raila alikuwa ametrust. Mtu wa tatu Gladys Wanga. Mtu wa nne. Mumemaliza, mumemaliza. Haya, nyamazeni. Sita ongea na hawa. Mimi simalizi hadi hawa nyamaza. Mimi nataka kusema hivi, Raila amekufa na ametuachia watu wenye alikuwa ametrust. Raila ametuachia Junet Mohamed.
China.
Raila ametuachia Opiyo Wandayi. Raila ametuachia nani?
Joe.
Gladys Wanga. Raila ametuachia Ali Hassan Joho. Raila ametuachia nani? Ule wa finance anaitwa nani? Mbadi. Raila ametuachia Gaucho. Raila ametuachia Mos Wanawa. Raila. Oda, oda, oda. Songa songa. Oda. Oya nyamaza. Sitamaliza. Ongea na hawa. Haya, nyamazeni. Oya, oya, nyamazeni. Oya, oya, nyamazeni.
Umefikisha kwa moshi 1 hour.
Haya, nyamazeni. Raila Amolo Odinga amekufa, ametuachia watu wenye amependa. Ametuachia Opiyo Wandayi. Raila ametuachia John Mbadi. Raila ametuachia Junet Mohamed.
Joe.
Junet Mohamed. Ali Hassan Joho. Raila Ametuachia Calvin Okoth Gaucho. Raila ametuachia
Moshi.
Gladys Wanga. Raila ametuachia. Raila ametuachia Oparanya. Raila ametuachia Omosh Wanawa. Na Raila ametuachia William Samoei Ruto.
Hawatusaidii.
Hao watu Raila ametuachia kama alikuwa amewapenda. Watu wenye Raila hakuwa anapenda tunajua.
Tuhesabu.
Raila amekufa kama amechukia Gachagua. Raila amekufa kama kuli nyama ya ng'ang'a.
Eh? Ng'ang'a ni nini?
Ng'ang'a yenye ndugu yenu alipeleka.
Ken wache pesa mano chikwa go wache.
Kwa hivyo nataka kusema Karen Nyamu. Karen Nyamu. Sisi kwa Wajaluo, mtu mwenye anaitwa Nyamu ni mtu anakula yani pesa ya watu.
Ana nyamnyam
Yeye atoi.
Nyamng'ang'a.
Juzi hawezi tudanganya hapa, tukienda matanga ya Raila. Anachukua simu anapigia Omosh. Omosh ameongea naye tukiwa kwa meeting. Anasema ati oh, mnataka mbuzi ngapi? Ati mbuzi 5. Ati wacha niwabaie 4. Omosh akamwambia hapana mheshimiwa, tuongeze moja. Ati sawa Omosh umesema wacha nitumie Oria. Alafu anakosa kutuma. Unaweza fanya kijana ya mtu auliwe na hoja za kijana atushana hivi. Wachana na watu wa Jacaranda venye matako zimewachana. Sio lazima utupe pesa yako. Sisi tumeishi hapa bila pesa yako.
kwa mawe.
Tumeishi kwa hii mawe bila pesa yako. Hatutaki pesa ya Nyamu. Kama hiyo ninabadilisha maisha yangu, kaa na pesa yako.
Kaa nayo.
Kaa na pesa yako. Na usiwahi risk maisha ya Oria. Kwanza Oria ni mtu wa one term. Umemweka huko busy na Oria anasifu one term. Wachana na Oria. Oria ni mtoto mdogo sana, si rika yako. Ucheze na Oria. Ukitaka rika yako, pigia ule mwenye mnapigana nayo TikTok, Mbeumo, Nuru Okanga. Huyo ndio rika yako.
Mbeumo. Una
Oria amesoma. Wewe umejua umejizoea TikTok. Chukua Nuru Okanga ndio mnapigana nayo TikTok mkipeana pete.
wapete.
Msichelete mchezo hapa Jacaranda. Sisi hatuishi na watu wa siasa. Sisi tuko na kazi yetu ya tunafanya. Kwa hivyo Karen Nyamu, umerisk maisha ya huyu kijana. Lazima uombe watu wa Jacaranda msamaha. Kwa sababu si lazima tusaidie. Sisi huwa tunaishi hata bila wewe. Si kuwa na kujua na tulikuwa tunakula.
Na watu walifika na wakarudi.
Watu walifika na wakarudi bila Karen Nyamu.
Kwanza warning kwa
Warning. Cheza na watu wa kuti kubwa. Cheza kwa mlango yenu. Kwanza wewe hujawahi chaguliwa. Wewe umekuwa nominated. Round hii sisi kwa Ruto. Na mimi nataka kuambia Ruto mambo ya Karen Nyamu. William Samoei Ruto.
Tutamfukuza huyo.
2027 kama ulikuwa unapenda Raila kweli, weka picha ya Raila kwa debe.
Usinominate huyo.
Ili tena Raila shindwe. Sisi kama watu wa Raila sisi ndio tutakuja handshake. Tutaona mahali huyo Karen Nyamu ataingilia. Bure kabisa. Ati andanganya ati pesa ni watumie Museena. Hiyo kitu ya Karen Nyamu mimi ndio nitakuwa nawekwa hapo 2027. Mimi ndio nitawekwa hapo. Oria Tibim, wacha kusifu huyo mama. Hakuna kitu anaweza kusaidia. Huyo mama mwenye hata wageni 5 wakimtembelea kwa nyumba hawezi lisha. Ati anatuahidi ati nitakuwapea 50,000. Ulikuwa unafikiri 50,000 nitasustua? Sisi tunapenda Raila Amolo Odinga na spirit yake yote. Tunapenda Raila bila pesa. Na mimi nilisema kwa hii Kenya, ule mwanasiasa mwenye anaweza mpigia kura na nitoke niende maandamano bila kulipwa ni Raila Amolo Odinga. Sasa hii amekufa, mtajua kwa umbwa ni nje. Ati mimi nitoke niende maandamano juu ya Rigathi Gachagua. Hii mtu hii.
Na meno zake.
Hii. Hiyo maandamano kama ni Rigathi Gachagua atakuwa anaenda maandamano, fanyeni maandamano mpaka kwa nyumba yangu. Bora ugali yangu ndio msiangushe kwa meza. Nyinyi wazee. Ati mimi niende maandamano juu ya Gachagua.
Simetosha.
Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Nataka kumalizia nikisema hivi. Sisi kama watu wafuasi wa Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ametuacha kwa mkono ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto tuchunge. Tuchunge.
Kingpin naye ni Gladys Wanga. Lakini chunga
Omera ke. Ke. Ok nyal.
bunge, Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi nikiwa hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027 kwa sababu watu Orera Ward leo wamenipigia watu 100, wakaniambia kiongozi wao anafanya ujinga. Umejua Raila amekufa kama huyo kiongozi wa Orera Ward hakuwa amependa vitu za Raila, hakuwa ashapenda Ruto. Kwa hivyo Raila anamsumbua kwa ndoto, anamwambia wewe ulikuwa kijana yangu, lakini nimekufa kama hujapenda Ruto. Ndio kwa maana sasa unaona ananyolewa huko Siaya na wembe, amepeleka kuku na ng'ang'a, amepeleka Siaya ng'ang'a, alafu anasema ati yeye ndiye amerepresent watu wa Jacaranda. Sisi hatupelekagi ng'ang'a kwa matanga. Ng'ang'a ni watu wa cement wanakula. Usi alipeleka ng'ang'a,
Iseme.
alipeleka ng'ang'a, kuku na ng'ang'a, hiyo ndio alipeleka. Sisi tulipeleka kondoo, sisi tulipeleka kondoo. Kwa hivyo sisi tumeamua na watu Orera Ward, kama si mimi nitachaguliwa hapo, wacha Osama arudi. Osama ndio sitting MCA sahi. Huyo nini, huyo Mbeuma hawezi ingia hapo. Mimi nilikuwa nimepotea kwa hii bunge kidogo, nilikuwa nimepotea kwa hii bunge kidogo kwa sababu nilikuwa nimeenda Tanzania kusaidia Mama Suluhu Hassan. Nilikuwa nimeenda Suluhu kusaidia Suluhu Hassan, na hii mwaka niko na kazi ngumu sana kwa sababu 2025 ndio hii nimesaidia Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan amepiga kura moja na ametangazwa mshindi na Max amepata 98 na ni kura moja. 2026 naenda kusaidia Museveni. Museveni nipigie simu nifanye ile kitu nilifanya Tanzania. Namba yangu ni 0701 708235. Naenda January kusaidia Museveni. Wakenya wenye wanasemanga wanataka kwenda maandamano. Kama unataka kwenda maandamano kweli Tanzania, simuende mtoe anaitwa nani?
Bob Njagi.
Jacob Njagi.
Bob.
Ashatoka.
Endeni mtoe Njagi ametolewa leo.
Ashatoka. Eh.
Kwa hivyo mimi naenda kusaidia watu wa Uganda hiyo kasi. 2027 nakuja Kenya yetu kusaidia Ruto. Ruto lazima tangazwe, hata kama atapata nusu kura, lazima tu atangazwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa wale wetu wenye walikuwa nasema ati sijui Raila Amolo Odinga amefanya sijui maendeleo haiendi wapi, ati Siaya haina development. My friend, nataka niwaambie Kalonzo juzi ampeleka ng'ombe 100 na bado watu wanapeleka. Na hiyo kifo ya Raila, Raila amekufa na amewacha watu wa Siaya County wakiwa tajiri wote, kwa sababu hizo ng'ombe zinapelekwa kwa matanga yake zimejaa. Watu wa Siaya kila boma anapewa ng'ombe moja moja. Hiyo development si development?
Development.
Kwa hivyo Wakikuyu, pelekeni mbuzi huko, pelekeni ng'ombe tugawe, pelekeni ng'ombe kwa Raila. Si Raila alikuwa Mogoroki, amekufa. Pelekeni ng'ombe tugawe huko Siaya, tukue watajiri, nyinyi bado mbaki hapo mkiuza njahe. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga sahi ndio Wakenya wanasikia uzito wa Raila Amolo Odinga. Biashara za Wakenya karibu imeharibika yote, biashara zote zimeharibika mpaka sasa Royal Media inataka kufunga. Sasa news utaona nani kama si Raila? Utaona nani? Gazeti sasa ndio ile imeanguka, wameandika notice. Utasoma nini kama Raila si headline kwa gazeti? Utasoma Rigathi Gachagua? Ati mimi niende tu nitoke na pesa yangu, nipande pikipiki naenda kununua gazeti, nipate Rigathi Gachagua amekaa nyuma ya gazeti, amekaa ndio huyo. Ati mimi ninunue hiyo gazeti? Kwani nimerogwa? Ati gazeti ni pesa ngapi? Ati ni 150 ama 60. Umejua sisi tunasoma The Star, si ni werevu. Ati mimi nitoe 80 bob ama 100. Na ati nipe gazeti, Gachagua ndio nyuma ya gazeti. My friend, wacheni uongo.
Raila amekufa na mali yote ya Kenya. Raila ndiye alikuwa anafanya tuna watch news. Sasa hii hata news hoteli ndio tutakuwa tuna watch. Hakuna haja ninunue TV kwa nyumba. Raila yuko, nitaona nani? Gazeti. Gazeti. Unahusia nani? Kama Raila si headline. Utanunua Rigathi Gachagua, Mbuta Lucas kwa gazeti. Gazeti imeanguka. Hao watu wafunge virago, wakwende mahali wanakwenda. Watu wa Royal Media. Kazi hakuna. Mtoke huko mkuje Jacaranda. At least naweza watch news nikiona Mbeumo kwa TV kuliko kuona Rigathi Gachagua. News hiyo imeisha. Raila amekufa na mali yake yote. Si mlikuwa mnadharau Raila? Raila amekufa na mali yake yote. Na mimi nataka kusema hata kama Raila amekufa, mimi naye najua mahali nitapiga kura. Na Raila ametuambia kwa ndoto, kama alikufa, kama amewacha, kama wewe rafiki yake, nitazidi kuwa rafiki yako. Na mimi najua marafiki wa Raila Amolo Odinga. Kama Raila alikufa akiwa karibu na wewe, wewe ni rafiki yangu. Lakini kama alikufa kama uko mbali na yeye, kama Rigathi Gachagua, saa hii hata umejua saa hii anasema yo, oh sijui nani wanatuambia ati wale maadui wetu saa hii wanatuambia ati Ruto ndiye ameua Raila. My friend, saa hii hata nione kama Ruto anapea Raila sumu na kijiko, siwezi nunua hiyo idea. Hiyo ni uongo hiyo. Mimi najua mahali kifo ya Raila inaweza toka. Mimi nimeota Raila na ameniambia kijana yangu, huyu mtu wa koti kubwa ananifuata mbio kwa nini? Lazima tuchunguze huyu mtu wa koti kubwa. Hakuna venye mnaweza tuambia ati sijui wameua Raila. Nani ameua Raila? Hiyo kitu kwanza imefanya nimechukia India, Wahindi wote. Raila alikufa India. Hao ndio wameua Raila, si mtu yeyote Kenya. Mtu asiwahi sema ati nani ameua Raila, nani? Raila unayo unaweza ua. Na sisi kama Wajaluo, sisi tutakaa kama Simeo Ndeto. Hiyo kaburi yake nitakuwa inatupea direction. Kwa sababu sisi tunajua wenye wanaweza simama na watu. Mimi najua. Hapa Nyanza mnasema ati kingpin, kingpin. Mtu anataka kingpin na hana track record.
Hawezi lisa watu tatu.
Watu tano hawezi lesha. Mkienda kwake ugenini anatoroka bomu. Na anataka kuwa kingpin. Hiyo ni kingpin gani? Kingpin wa Nyanza, mtu mwenye ametosha kuwa kingpin wa Nyanza. Kama si Gladys Wanga.
Wewe.
Mimi nataka niwaambie.
Maoni yake, order ni maoni yake. Maoni ya Prime Minister.
Mimi nataka niwaambie. Mupende msipende. Mupende msipende. Gladys Wanga. Oya nani, wacheni ufala hapo.
Order, order please, order, order.
Prime Minister, maana siasa huo.
Wacha ongea maliza tabla yake.
Nasema hakuna na yeye anatoka huko.
Oya nani, oya.
Ni wale watoki huko wanapiga kelele hapa. Ni Wakamba na wanapiga kelele hapa nyuma. Siwasikia hata huyu amesimama nyuma yangu.
Igeni kana ngoko kutaka ukikidi buto.
Wakamba wanapiga kelele hapa.
Anza Raila osetho ng'ama. Oya nani, muniwache niongee. Kingpin ya Luo Nyanza ni Gladys Wanga.
Omoze, heshimu Prime Minister wewe.
Almost 1 hour.
Heshimu Prime Minister.
Almost. Almost.
Heshimu Prime Minister.
Almost. Almost. Kuja.
Wewe Prime Minister huo.
Kuja Almost. Almost. Mimi naomba. Ukiongea nilikuwa nimesimama hapa. Na umeongea vitu zako zote. Mbona mimi hayakuja unisemee kitu nilikuwa nataka niseme?
Prime Minister huo.
Niseme. Niseme tu. Sema hiyo kwanza. Aya ndio hii niongelee. Aya ndio hii, ongea, ongea. Ongea. Ukimaliza unipe. Ndio hii.
Prime Minister tieki.
Na siwache niongee yangu. Mimi ni kingpin wangu. Ama kingpin wangu ndio lazima kuwe wangu. Lazima.
Si lazima.
Ni lazima. Sisi kama Wajaluo, Miguna Miguna ni wewe. Enda kuwe kingpin wenu.
Wewe Prime Minister, maana siasa.
Chukua Miguna Miguna, enda kuwe kingpin wenu. Mimi nataka kusema kingpin wetu wa Nyanza Gladys Wanga Nyawang'aya, huyo ndio kingpin. Na mimi nataka kusema hivi. Umejua hao wanaume wamedharau wanawake sana. Na Raila Amolo Odinga amekufa kituonyesha kitu moja. Raila amekufa wakati ameanza kutupea leadership ya wamama. Ukiangalia leadership ya wamama hii Kenya, leadership ya wamama inafanya kazi vizuri.
Inafanya kazi vizuri. Huyu Gladys Wanga alitolewa hapa akapelekwa Homa Bay. Raila akasema kuwe governor. Wanaume walipiga kelele. Wakasema, oh, sisi.